Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu katika asubuhi nyingine ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2017 na kusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Tunaanza na gazeti letu la Risasi. Vichwa vya habari vinasema kwamba tamko la Rais JPM, Sanchoka amesema kwamba alivimba kichwa jeshi la polisi. Mobeto amesema kwamba huyu Zari atamuua mama yangu, aeleza pabaya palipofikia na ashauriwa mambo matatu ya kufanya. Hiyo ni kurasa ya mbele kabisa. Kurasa ya nyuma gazeti ya Risasi inasema kwamba Tundu Lissu asherehekea Boxing Day kwa kuanza kutembea. Young Dee amponda Ambalulu. Miaka 30 ya ndoa yake, mke aishi na nyoka mwilini. Ni baada tu ya kuomba talaka kwa mume wake wa kwanza. Hiyo ni gazeti la Risasi. Tunaenda katika gazeti la Sani. Ndugu mtazamaji, vichwa vya habari vya kurasa ya kwanza vinasema kwamba Korea Kaskazini, vikwazo vipya ni kama vita. Libya, hakuna pa kutokea. Krismasi vyuma vimekaza. Hii ni kurasa mbele ya Sani. Kurasa ya nyuma kabisa vichwa vya habari vinasema kwamba kama una habari au pigo kubwa, mama yake Queen Darleen adaiwa kukamatwa China. Hamisa kumbana na aibu funga mwaka Uganda. Shoga maarufu nchini atangaza kuachwa na mumewe. Zari agoma kukubali mtoto wa nje. Hii ni kurasa ya mwisho kabisa gazeti letu la Sani. Tukiachana nalo tunaenda katika gazeti letu la Imani. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, wanasema kwamba mwanamke wa fikhi ya ibada katika Uislamu, Raha na Karaha 2017, kura za UN kuhusu Jerusalem, je, ni ushindi kwa Waislamu? Tamsia kufungua chuo cha elimu ya ufundi, kila mtoto anayestahili kwenda shule apelekwe. Ni hivi tofauti kati ya nabii na rasuli? Ni kurasa ya mbele kabisa ya Imani. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Imani inasema kwamba wafanyieni wema wanyama, tuungane au tuangamizwe. Ili kurasa ya mwisho kabisa ya Imani. Tukiachana na hili gazeti, tunaenda katika gazeti letu lingine la Uhuru ambalo kurasa ya kwanza kabisa vichwa vya habari vinasema kwamba Askofu Kakobe aonywa, aambiwa achague dini au siasa. Vigogo wa BMU watuhumiwa kutafuna fedha za wavuvi. UVCCM yaahidi makubwa kwa vyombo vya habari vya chama. Heri amesema bana, kubaki upinzani ni kupishana na gari la mshahara. Asema kwamba ushindi wa CCM 2020 chini ya JPM kiulaini. Laza mfagilia JPM kwa kuenzi uhuru na mapinduzi. Ni kurasa mbele ya Uhuru. Kurasa yake ya mwisho kabisa inasema kwamba Kwasi atinga rasmi TFF, Tottenham yatoa kipigo, tuzo ya Samatta yafutwa CAF. Hiyo ni gazeti letu la Uhuru. Tukiachana nayo tunaenda katika gazeti letu la Nipashe ambayo kurasa ya mbele kabisa inasema kwamba nauli juu ilivyoponza madereva mabasi 18. Miujiza wa Lissu asimama kwa mara ya kwanza siku moja baada ya Krismasi, afunguka zaidi ikiwa ni siku ya 111 tangu awe wa kitandani. Chopa ya polisi gumzo, usalama ukiimarika Krismasi na Boxing Day. Waziri ajia juu tozo. Simba ya pagawa mbio za kimataifa. Hiyo ni kurasa ya mbele kabisa gazeti la Nipashe. Kurasa yake ya mwisho kabisa inasema kwamba Galatasaray ya muokoa Eboué kulala barazani. Mourinho amesema kwamba ratiba inayobeba Man City. Weah anukia uraisi, amshukuru Wenger. Simba ya pagawa mbio nafasi ya CAF, kocha awataka wachezaji kusahau kipigo hicho. Pepu kupeleka watatu sokoni.
Ni kurasa ya mwisho kabisa gazeti la Nipashe. Tukienda katika gazeti la Mwananchi kurasa ya kwanza na yenyewe inasema kwamba waasi DRC waua na wachoma moto nyumba za Rais Kabila. Tundu Lissu asimama na atema cheche, ni baada ya kuwa kitandani kwa siku 111. Asema sasa mapambano ndiyo yanaanza. Ngome ya Chadema wilaya ya Siha yazidi kubomoka. TRA wakesha katika baa na kumbi za starehe Moshi. Mrudisheni Azori, siku 37 hajaonekana. Hiyo ni kurasa ya mbele ya gazeti letu ya Mwananchi. Ndugu mtazamaji, kurasa ya mwisho kabisa inasema kwamba Lipuli Iringa yaipa jeuri Burkina Faso. Kocha watoto wa Africans Alkamia Transit Camp mpya yaibuka sakata la Simbo. Tukimalizana na hili gazeti ya Nipashe, tunaenda katika gazeti letu la Mtanzania. Ndugu mtazamaji, kama unavyoliona kurasa ya mbele kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba mwandishi wa Azam TV afariki dunia, Galatasaray kutoa maisha ya Eboe, Lissu asimama ni baada ya kulala kitandani zaidi ya siku 100, Kafu Lipumba kumvua Mtatiro wanachama. Mimi ni mwananchi na mwanachama wa Kafu kutoka wilaya ya Ilala na tawi langu la Segerea. Labda wanialike niende nikafungue shughuli zao. Julius Matatiro ndo amesema hivyo. Makazi ya Rais Kabila yatelekezwa kwa moto, yani yateketezwa kwa moto. Mwenyekiti wa UVCCM awaonya wakurugenzi. Ni kurasa ya mbele kabisa Mtanzania. Kurasa yake ya mwisho kabisa Mtanzania inasema kwamba Galatasaray kuokoa maisha ya Eboe. Kocha Simba ateta na wachezaji. Yanga kutua Mwanza kwa tahadhari. Hii ni kurasa ya mwisho kabisa Mtanzania. Tukimaliza ile gazeti tunaenda katika gazeti letu la Habari Leo. Ndugu mtazamaji, vichwa vya habari vya kurasa ya kwanza vinasema kwamba anyongwa hadi kufa na anyongwa hadi kufa kwa wivu wa mapenzi. Laza ifagilia serikali ya Rais Magufuli. Mamia ya wanawake da walizo mamilioni. Polisi wanasa 23 lambalamba. Heri ataka vyombo vya habari kukosoa UVCCM. Mpina apiga marufuku kamata kamata ya mifugo. Nitaipa mafanikio Simba, Djuma amesema hivyo. Ni kurasa ya mbele kabisa ya Habari Leo. Kurasa yake ya mwisho kabisa ya Habari Leo, vichwa vya habari vinasema kwamba kama unavyoona ndugu mtazamaji, ni kwamba Salah atamba kuipa mtaji Liverpool, Wizkid na Davido wamaliza biflao. Nitaipa mafanikio Simba, amesema Djuma. Uhondo wa ligi kuu warejea. Hii ni gazeti letu la Habari Leo. Tukimalizana napo hapo tunaenda katika gazeti letu la Champion, ndugu mtazamaji. Gazeti letu la Champion, ndugu mtazamaji, linasema kwamba kwenye kurasa yake ya mbele kabisa kwamba Man City, Man United, yashikwa, Kane amfunika Messi, Simba yamwekea ulinzi Kwasi, hatua da apelekwa moja kwa moja kambini, mwenyewe afunguka, anaanza kazi na Ndanda FC. Yanga yafungua inshu ya Chirwa kulima mahindi Zambia. Buswita aanza mikwala ya Yanga. Ligi kuu bara, dakika 90 Simba kicheko, Yanga kilio. Hiyo ni kurasa ya mbele kabisa gazeti letu la Champion. Kurasa ya mwisho kabisa gazeti letu la Champion inasema kwamba Man U yashikwa, Kane amfunika Messi. Pep Guardiola amesema kwamba mtasubiri sana. Harry Kane apania rekodi mpya ya England. Hiyo ni gazeti letu la Champion. Tukienda kwenye gazeti letu la Dimba pia, Ambayo ndio la mwisho, ndugu mtazamaji, nasema kwamba kwenye kurasa yake ya kwanza, Man United ya banwa na Chelsea ya peta. Kocha mpya Simba huyu. Milovani na Heri wajitoa, Golan afunguka kila kitu. Tishishimba amesema kwamba ambao jiangalieni, nina kazi na nyie. Yanga SC yabadili silaha kuiua mbao. Soma simulizi zito ya Babusea ndani. Simba kumfaidi Kwasi mambo matano. Omoji aondoka na faili la siri. Leo ligi kuu ya England, Newcastle United versus Manchester City. Ni kurasa ya mbele kabisa ya Dimba. Kurasa yetu ya mwisho kabisa gazeti yetu ya Dimba inasema kwamba Guardiola amesema hatupoi na mtasubiri sana. Harry Kane avunja rekodi. Si mchezo. Man City 2, Burnley 2, Chelsea yapiga mtu. Asante ndugu mtazamaji kwa kutazama na kusikiliza magazeti yetu ya leo kutoka kwenye TV yako ya TZ Spy TV. Ili uendelee kupata hizi taarifa, uwe wa kwanza kuzipata. Sio magazeti tu, na taarifa za siasa na habari zilizo kiki za mastaa na habari nyinginezo. Uwe wa kwanza kuzipata, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini. Kama una YouTube ya Kiswahili imeandikwa fuatilia, bonyeza hapo chini ndugu mtazamaji.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.